Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo wale wenye watasema huko, ukisikia unataka mtu yako ni sawa, lakini hapa kwa Senate, hapa kwa nini? Haki ya Mungu, tusiwachilie kiti itoke hapa Nakuru, si ndio? Si tutamshika mkono, tutamshika mkono ndio aweze kulipia watoto wetu shule, eh? Ndio aweze kulipia watoto wetu shule, si ndio? Na aweze kuleta maendeleo. Sasa Mheshimiwa Gikaria akiingia Senate itakuwa ni forms, si ndio? So watu wa Nakuru East, hamjambo, mko salama? Mimi majina yangu naitwa David Muraya na ukipenda sana uniite Muna. Mimi ni mheshimiwa Flamingo Ward kwa wakati huu na ninashukuru kuwa hapa siku ya leo. Ya kwanza niseme tuko hapa kwa sababu tumekuja kuunga mheshimiwa wetu mkono kwa ile kazi ambayo amefanya vizuri. Leo mumeona vile tumekusanyika hapa kwa wingi kutoka wodi zote tano za Nakuru East. Na mumeona vile wazazi walikuwa wengi, na hawa wazazi wako hapa kwa sababu ya watoto wao ambao wanaenda shule ya upili, si ni kweli? Na kulingana na venye mmeona leo, amejaribu kushikilia wazazi kwamba ati anawapea full scholarship, amewapea kila mtu, nimeona amewapea check ya 30,000 kila mtu. Na sisi tungetaka kutoa mwito kwa wazazi, na nyinyi mshikilie watoto na mjaribu kuwapea advice so that ndio tukuwe na future leaders kama sisi ambao tuko hapa, si ni kweli? So mimi nataka kushukuru niseme ya kwamba sisi tumeungana mkono na tulisema sisi hatuachani. Once umechaguliwa, umekuwa kiongozi ambaye amechaguliwa, it is your responsibility kushikilia huyo kiongozi mwingine ambaye amefanya nini, amechaguliwa. Na Nakuru East nataka kufurahia kwa sababu sisi tumeungana mkono. Sisi tumesema umoja wetu ndio nguvu zetu. Wakati tunatembea, tunatembea tukiwa one team. Wakati Mheshimiwa Gikaria anafanya vitu mzuri kama vile leo ametuita hapa kwa sababu ya watoto wetu wanataka wasome, na unajua kuna kitu mzuri kuliko masomo, si ndio? Hiyo ndio msingi ya kila kitu, eh? Na hiyo watoto tuwasomesha, tunajua hao ndio future yetu, kwa sababu wakati tutazeeka hao ndio watoto ambao watatushikilia. Mheshimiwa Gikaria amejaribu kujieleza kwa upana, lakini tunawaambia ya kwamba sisi tunataka nyinyi, wakati hiyo maneno itakuja public participation, maneno ya hii ya CDF vile ameomba na umesikia akisema hiyo pesa ndio inawasaidia sana kusomesha watoto. Mkiwachiliwa nyinyi kama wazazi bila kupata hiyo bursaries, najua mtakuwa na wakati mgumu, si ni ukweli? Na mnajua kutoka wakati wa kitambo Mheshimiwa Kibaki alileta elimu ya bure, na sasa tunataka tuunge serikali mkono ili tuendelee kusukuma mpaka tuweze kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wamepata elimu, na si elimu tu, ni quality education, si ni kweli? So mimi nataka kuambia kwamba mimi leo niko hapa nikisema ya kwamba mimi nina support ile effort ambayo Mheshimiwa Gikaria anafanya, na niwaambie ni majukumu yetu sisi kama wananchi wa Nakuru East. At any given time tunakuwa na umoja. At any given time tunaweka siasa kando. Nilisema hata kama siasa zinakuja za siasa za mirengo tofauti, kukuja hizo za DCP, kukuja ODM, kukuja gani, sisi tutakuwa tukiangalia mtu binafsi, si ndio? Na sasa hapa tuko na Mheshimiwa Gikaria hapa, na sasa si ndio wetu? Sasa nimesikia akiwaambia hataki kuomba kura ya Senate, lakini sisi lazima tumuombee kwa sababu ni mtoto, si mtoto wetu ama namna gani? Hakuna vile tutakuja kumwachilia hapa ati tuende tutafute watu wengine kutoka constituencies zingine, tukijua tuko na mtoto wetu ambaye ako ameserve hii county yetu kwa miaka sasa, now it is 30, Mheshimiwa Gikaria, 25 years. Hao wengine wote ambao wanasimama, nani yako na uzoefu wa ukazi kama Mheshimiwa Gikaria? Eh? Tumesema kazi yake ni kwenda pale juu, atutetee sisi kama watu wa Nakuru County, washikana na yule governor ambaye atakuchaguliwa, wa make sure ya kwamba pesa imekuja hapa ndio tuweze kufanya maendeleo na tuweze kusomesha watoto wetu. Kwa hivyo ni majukumu yetu, mtushikilie, mtuombee. Na hii kazi ya siasa si rahisi, si rahisi, tunaelewana? So mimi nimesema msimamo wangu nitasimama nayo. Nikisema nasaidia Mheshimiwa Gikaria kusimama naye, hiyo ndio my stand. Tunaelewana hivyo? Kwa hivyo wale wenye watasema huko, ukisikia unataka mtu yako ni sawa, lakini hapa kwa Senate, hapa kwa nini? Haki ya Mungu, tusiwachilie kiti itoke hapa Nakuru, si ndio? Si tutamshika mkono, tutamshika mkono ndio aweze kulipia watoto wetu shule, eh? Ndio aweze kulipia watoto wetu shule, si ndio? Na aweze kuleta maendeleo. Sasa Mheshimiwa Gikaria akiingia Senate itakuwa ni forms, si ndio? So mimi leo sina mengi, ni kushukuru Mheshimiwa Gikaria na wananchi wa Nakuru East kwa kujitokeza kwa wingi, na tuambie ya kwamba sisi MCA pia wenye tumesimama hapa mbele yenu. Sisi kama ni Fadhili anataka kiti ya MP, Mumushike mkono, si ni kweli? Kama mimi Muna sitaki MP, mimi nataka kurudi MCA wa Flamingo, munishike mkono. Mheshimiwa Sako akitaka kurudi ya Kivumbini, pia mumshike mkono, si ndio? Tutembee pamoja kwa sababu umoja ni nguvu, bali utengano ni sawa. So Mungu awabariki na mkuwe na mwaka mpya mzuri.